Ahmedi, kuna mchezaji wenu jana alikuwa kwenye mechi ya jana. Vipi yule?
Wetu.
Vipi yule? Ameshaingia kambini naye? Maana umesema wote, maanake na ule kishaingia kambini.
Unamzungumzia Cesar MANZOKI?
Eh. Unaona bwana, kumbe mna mchezaji wenu bwana.
Muda sasa kwa nini tujidanganyanganye?
Eh,
Cesar MANZOKI ni mtu ambaye tunavutiwa naye, ni mchezaji ambaye tunavutiwa naye, ana quality ya kuchezea Simba na yeye mwenyewe anapenda kuchezea Simba.
ndio. Mm, mm,
Simba imekuwa ni tamanio la vijana wengi sana wa Kiafrika. Lakini Cesar MANZOKI bado ana mkataba na VIPERS.
mm.
Japo mkataba wake umekuwa na mentions mbili tofauti. Kuna wanaosema bado miezi 2, kuna wanaosema bado miaka 2. Lakini yote kwa yote tunachoheshimu sisi ni kwamba bado ana mkataba na klabu yake. Kwenye football kitu muhimu cha kuheshimu ni mkataba, hata ukibaki siku moja.
Sekunde moja.
Kwa hiyo sisi tunawachia VIPERS waendelee na mchezaji wao, na mazungumzo mengine ya kimkataba ya kimkakati yakiwa yanaendelea, tutajua mbele ya safari na kuwaje, lakini kwa sasa muda huu nazungumza na wewe, wana checking kwa ajili ya kurejea Uganda. Kwa hiyo yes, kwa hiyo hajabaki Tanzania mwisho wa mwezi huu.
Akiwemo na Sinza naye anaondoka. Na dirisha letu hapa linafungwa lini? Mwisho wa mwezi huu. Bado muda upo.
Yes, bado muda upo na Simba hatujamaliza usajili.
Kwa lolote linaweza kutokea. Lolote linaweza kutokea.
Yep.
Mm. Lakini wapinzani na wenyewe umesema panavuja, ni kweli panavuja, na hasa pale mbele bado pale na kwa sifa hizo wanaweza wakajaribu kudandia treni kwa mbele ya Cesar MANZOKI.
Na hakuna aliyewahi kupona atakapodandia treni kwa mbele. Walidandia treni ya Aziz Ki, wameshindwa kwenda kuweka kambi Uturuki, wameishia Kimbiji. Kwa hiyo wakidandia na treni la Cesar MANZOKI, ni wahakikishie tu kwamba watakuja kuzuiliwa hotelini. Cesar MANZOKI niseme tu anavutiwa na Simba Sports Club.
Uniulizie hii ya hii, je, yule Mserbia dili imefanikiwa?
Kama ambavyo nimesema bado hatujamaliza usajili, na eneo ambalo tunalitolea macho hivi sasa ni eneo la striker. Bado hatuna striker wa kutosha pale mbele. Tuna mnyama Moses Phiri, lakini bado tunahitaji mtu mwingine pale. Kwa hiyo yoyote ambaye ataangukia kwenye mikono ya Simba basi tutamsajili na kumtangaza, ili mradi tu awe na quality ya kuitumikia Simba Sports.